J Wakali Kwanza. Jocelyn pia amesikika humo ndani, inaitwa Sifai, ilifanyika na legendary producer Master J. You already know. Bonge la show la Kibabe The Playlist. I done told you leo tunai relaunch, tunaizindua show ya Kibabe The Playlist ndani ya studio za 101.5 Times FM. So you already know, eh? Kama kawa. E bana, nitakuwa napiga story na washikaji ambao nilifanya nao The Playlist kwa season iliyopita, alafu jamaa nitakuwa na review pia safari yao ya kimuziki. Wengine ni wanamuziki, wengine ni models, wengine ni yani watu kibao mastaa ambao nilifanya nao The Playlist, you already know. SMS zenu naziona washikaji, pamoja sana kwa wale ambao mnatumia SMS zenu. Big up to you guys out there. Ukitaka kuona kinachoendelea hapa studio za 101.5 Times FM, sogea kwenye page yangu ya Instagram @LilOmmy, yeah. Na unaweza pia ukasogea katika page ya Times FM kuweza kuona kila kinachoendelea right now. Nipo na Billnass, nipo na Chemical. Hawa ni washikaji ambao pia nilifanya nao The Playlist kwa season iliyopita. Of course ilikuwa ni mwaka jana. Billnass, inakuwaje? Chemical ni aje?
Fresh inakuwaje?
Poa, uko sawa?
Uko poa.
Barida eh? Karibuni sana kwenye bonge la show la Kibabe The Playlist kama kawa.
Kama kawa.
Yeah. Eh, bana Billnass, mwaka jana tulifanya The Playlist. Mipango yako najua ilikuwa ni mingi sana.
Yeah, man.
By the time tunafanya The Playlist ilikuwa Raha ndo imetoka.
Yeah.
Ligi Ndogo ilikuwa bado haijatoka. Ligi Ndogo imekufikisha wapi kimalengo yako ya mziki?
Yeah. Ba, Ligi Ndogo imenifikisha mbali sana sana sana. Imetengeneza platform kubwa sana, jukwaa la kufahamika, imenitengenezea pesa nyingi sana sana sana, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo ambao almost umefungua njia nyingi sana sana. Unajua saa nyingine mafanikio hauwezi kuzungumza labda pa pa pa, lakini picha ya mafanikio inaonekana, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mi naiona Ligi Ndogo imefanya makubwa sana na nashukuru Mungu bado inafanya poa sana kulinganisha, inaweza ikawa na miezi 7 toka imetoka mpaka sasa hivi.
Ya kibabe sana, video imetoka, video kali.
Yeah, man. Yeah, man.
Unataka kuniambia kwamba ile chance uliyoipata kupitia Times FM ambapo tulienda South Africa mwaka jana kwenye ile Somafco tour ndio uliweza kufanikisha vipande vya South Africa kwenye Ligi Ndogo?
Yeah. Yeah, hiyo mi nilifanya tu, nilitumia opportunity, nilitumia ile fursa, umeona.
Yeah.
Ingekuwa tu kitu cha ajabu sana kama ningeweza kwenda South Africa bila kupata material au kitu chochote. Kwa hiyo katika nilijaribu vitu vingi, nimejaribu kutafuta collaboration na nini na nini, lakini kufanya video kule ni moja kati ya vitu ambavyo nilifanikiwa katika vitu ambavyo nilijaribu. Kwa hiyo vingine pia vinaweza vikaja mbeleni, sio?
Okay. Michano ya Ligi Ndogo kwani haiendi? Si inaenda?
Is it?
Yeah. Let's do this.
Business, business, Kumbuka those days, nakumbuka those times.
Huh?
Back on the bench, nigga, nigga wanna rap, nigga, promise my mama that I always be a soldier. Forget about the drama when my life become better. Ha. Maisha yako bomba za saa, nigga. Na change dola we kila saa. Ah. Niko na tagi kubwa kita. Ah, ah, ah. Sababu music, music. Sababu music, music.
Music. You already know. Ibana Billnass, thanks kwa time yako kudondoka right now.
Yeah, man.
Naenda kupiga pia story na Chemical.
Bless up.
Billnass, najua pia utakuwa upo around. Tumeandaa zile champagne hapo.
Yeah, kabisa.
So kila kitu kina happen, and of course big up kwa TDL for the support kwa kuifanya The Playlist imekuwa yenye mafanikio. 2016 tunanizindua leo tarehe 16 mwezi wa kwanza. Yes, big up to TDL for the support. JC Leroy. Yeah.
Nimekaa na mabesta kita, wanaulizana nani ati handsome da, wananiuliza mimi kwa stress zimejaa, kuropoka nkajikuta na mtaja ujamaa.
Huyu jamaa.
Nani wakaza my questions, darling I'm a future husband, lafi ni we wake wafi, namtaka sahi na maneno siski lafi kuwa naye safi awe wangu hasbi na maneno aski clear.
Question.
Damn, here we go again. Believe this shit, I don't even know his name. Did the dame, damn, he drives me insane. I crazy, I'm crazy in love with the pain. Maneno kuyapanga paka mada kamilike.
Lick
Ataniona mshamba cha sema ntiririke. Sijatani fanye nini, misielewi. Sijatani mtume nani. The left, to the right, to the left, left to the right, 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 to the left, left to the right.
to the right. Oh, to the left. To the right. Hey, to the left. Oh.
Put your to the right.
Hey, to the hey.
Mwana Lubao, it's Chemical, all the way from Kazi Kwanza.
Eh. Kazi Max Maiza.
Kazi Kwanza, yeah.
Eh.
Max Waue.
Hatari sana. You already know. Guys, it's happening right now. Bonge la show la Kibabe The Playlist. Yeah, you already know mbabe wako right here, Lil Ommy. Yes. Right now nipo na Chemical. So, washikaji walikuwa kama hawaelewi lakini right now wameelewa, yeah? Ulivyotoa Sielewi ilikuwa inafanya poa, and of course ilibidi nimtafute meneja wako Masiga kumwambia namhitaji Chemical adondoke kwenye The Playlist.
Yeah.
By the time Sielewi peke yake ndio ilikuwa imetoka.
Yeah.
VIP pia ilikuwa bado haijatoka. Sielewi imekusogeza vipi katika malengo yako ya muziki kwa mwaka uliopita 2015?
Sielewi imenisogeza sehemu kubwa. Kwanza nimepata platform, fan base imeongezeka, kwa hiyo watu wameniamini, wamenielewa, kwa hiyo nashukuru kwa hiyo. Yeah.
Alright, ya kibabe sana. 2016 ndio hii hapa.
Yeah.
Sielewi imetoka VIP, najua 2016 pia kuna mipango inaendelea.
Yeah.
Kitu gani ambacho washabiki wategemee kutoka kwa Chemical 2016?
Wategemee kwanza video ya VIP kwa sababu mpaka sasa hivi video bado haijatoka VIP, na pia kuna ngoma mpya nimeachia party ambayo ilikuwa ni kama kuwashukuru mashabiki kwa kunipokea kwa mwaka 2015.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nao wasubirie video yake. Then Mungu akisaidia mipango ikienda kama tulivyopanga, basi wategemee kumuona Chemical akitoka nje ya mipaka, Chemical 2016. Yeah.
Yeah, like that.
Shukuru watu kwa kumpokea Chemical kwa sababu ilikuwa ni ngumu mwanzo ujue kutoka kama una rap afu msichana afu watu kama hawaamini, lakini nashukuru watu wamenipokea. Nimepata support kutoka kwa wasanii, kutoka kwa mapresenter, LilOmmy, Times, yani everywhere.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru waendelee kumwombea Chemical na endelee kumsupport katika kila analofanya.
Ya kibabe sana hiyo. E bana, all the best, lakini pia najua tutaendelea kuenjoy pamoja, tunaizindua show, Champagne, snacks pale nini and stuff like that.
Yeah.
Pia soft drinks zipo, so tusiogope. Yeah.
Sawa.
Ya kibabe sana hiyo.
Shukran.
Kikubwa naweza kuambia ya video ya Ligi Ndogo imetoka, kwa hiyo unaweza kuendelea kuiangalia, iko YouTube kupitia link yangu ambayo iko kwenye page yangu ya Instagram @Billnass, B I L L N A S S B I L 2 N A S 2.
Yeah.
Kwa hiyo follow pale, utaenda kwenye maandishi ya blue, utaweza kuangalia video yangu, au moja kwa moja unaweza kwenda YouTube. Nina nini yangu pale, account yangu ya Billnass hivyo hivyo B I L L N A S S B I L 2 N A S 2. Kwa hiyo unaweza ukaview video yangu ya Ligi Ndogo featuring TID Mnyama Love.
Jane, baadaye pia nitapiga story na Joh Makini, G Nako, Ben Pol, Baraka the Prince pamoja na Harmonize. Na of course mastaa wengine watakuwa wanaendelea kuja kupitia speaker za radio yako 101.5 Times FM. So you already know, hii ni relaunch official. Leo tunaizindua The Playlist tarehe 16 mwezi wa kwanza 2016. Mastaa kibao wanaendelea kuja, so Joh Makini yupo tayari, G Nako, Ben Pol, Baraka the Prince na Harmonize. Tutakuwa napiga nao story kadri muda unavyokwenda. Tutasikia pia mipango yao kwa mwaka 2016. Usisahau kitu kikubwa leo kwenye The Playlist tunazungumzia kitabu cha Beyonce na Jay-Z kilichoandikwa na mwandishi Sky Tanzania. Tutakizungumzia na kinapatikana wapi, kwa kiasi gani and stuff like that. Nasty C, Juice back. Enjoy this one. Mini Lil Ommy.
As a young man, you should hate yourself.
I'll be back. Huh.
Juice back. I done got my mother juice back. Woo, woo, mother juice, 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 juice. Okay, juice. Back in the game like it's Twister, man. Right on the spot like it's Twister, man.
Tulo wengi tuna stresi za mwaka mzima, leo tumepata nafasi tuendelee kumimina. Hapa ni Gambe tawaweka waiter usi Sunday leo mpaka kuna kucha. Você amigo vai aonde espelhar pop essa xeruma já fazer anda cut smoke haturuhusu kuingia na kisu humu ndani, haituhusu kama mabifu kwa mitani bado nusu lilomileta nyingine mezani kama zamani.
Oh, let's go. How do you want it? Hey, let's go. How do you feel? Come on. Unaenda nayo? Huh?
Yo.
You already know, huh? Ladies and gentlemen, I got Harmonize in the house.
Yeah.
Inakuaje?
Fresh bro.
Uko sawa? Vibe ya kutosha?
Kabisa kabisa. Yani sana.
WCB ya kibabe sana.
All the way from WCB Usafini right now.
Yeah man, yeah man.
Right.
Bana guys, it happen right now kwenye bonge la show la kibabe The Playlist tunaizindua leo kwa mara ya kwanza kupitia speaker za redio yako Times FM.
Kabisa.
Show yetu ya kibabe The Playlist imetoka Jumapili na kuwa Jumamosi, time fulani hivi nzuri, watu wapate kufaidi yale maujanja ya kijanja.
Kabisa, kabisa.
Big up to TDL for making this a success, hii relaunch of The Playlist na kuweza kutusupply JC Relro. Yeah. E bana Harmonize, 2015 tulifanya The Playlist.
Yeah.
So nimeamua kuchukua wale watu ambao tulifanya The Playlist kwa mwaka uliopita na season zingine zilizopita.
Kabisa kabisa.
We ni mmoja kati ya hao, na by the time unakuja ilikuwa Aiyola ndio imetoka.
Kabisa kabisa.
Aiyola imekusogeza vipi katika malengo yako ya muziki?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo. Aiyola amenipa mafanikio, nimefahamiana na watu wengi maarufu na ambao sio maarufu. Before alikuwa nijui, before Aiyola alikuwa nijui, lakini wamenijua kupitia Aiyola. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, imenitoa katika hatua moja kunipeleka katika hatua nyingine.
Diamond ameplay nafasi gani katika muziki wako?
Kiukweli ka play nafasi kubwa sana. Siwezi hata kuielezea, lakini kikubwa ame play nafasi kubwa kwa sababu licha tu ya kuwa kusimama kama management yangu, lakini kuna vitu vingine pia ni vikubwa ambavyo anavifanya. Vipo ndani ya muziki na nje ya muziki, maisha yangu binafsi tofauti na muziki.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye game and of course hasa hasa wale masuperstar wakiwa mara nyingi wanajichora tattoo, baadaye wakija kukosana na wale watu wanakuja kuzifuta tattoo.
Yeah. Right. Right. Right.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umejichora tattoo ya WCB.
Right, right.
Ikija ikitokea, hatuombei ije kutokea, lakini haya ni maisha, si ni binadamu, yeah?
Right. Ah, yeah, yeah.
Ukawa haupo tena WCB kwa Diamond, utakuja kuifuta tattoo.
Right. Nadhani hiyo ndo maana kubwa ya kuchora tattoo, kwa sababu unajua haya ni maisha. Sidhani kwamba sisi tutakuwa pamoja miaka yote milele.
Yeah.
Kuna kifo, kuna hitirafu za hapa na hapa, ukizingatia sisi ni vijana tumeumbwa na kujisahau.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hata ikitokea kesho leo mimi sipo pamoja na Diamond, itabaki tattoo kama history ya kuwa kuna mtu alinitoa katika sehemu moja kunipeleka katika sehemu nyingine.
Yeah. Chupa chako cha Aiyola kimefanyika SA South Africa.
Kabisa.
Yeah, and ni moja kati ya kichupa ambacho kimekuwa kisafi kizuri na nini.
Kabisa, kabisa.
Unafikiri management yako ina brand vipi brand ya Harmonize baada ya Aiyola? Nini kingine ambacho mashabiki wanaweza wakipata kutoka kwako kwa mwaka 2016?
Kikubwa kwanza niseme naishukuru management yangu. Aiyola ishakuwa project kubwa Tanzania, East Africa na hata Afrika pia, kwa sababu nimeona baadhi ya TV za nje, television za nje, MTV, Sound City wanacheza, baadhi ya TV tofauti tofauti wanacheza za nje.
Yeah.
So kikubwa tulikuwa tunataka hatukutaka hata kulilizi nje, tuliiachia tu video kali, lakini ujue video kali asikwambie mtu video kali itacheza tu popote pale.
Yeah.
Watu wakiona video kali wanaicheza tu, kwa sababu tutaka kwanza mimi niwe na fan base yangu kubwa kwanza East Africa, alafu then tuangalie tunafanyaje soko la Afrika Magharibi.
Kibabe sana hiyo. So tutegemee mambo mazuri kwa mwaka 2016.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukitajwa of course kwenye blogs na social medias kwamba wasanii wa Nigeria wanatamani kufanya collab na wewe.
Right. Right. Right.
Kuna chochote ambacho kinaendelea? Taarifa hizo zimekufikia na kuna kitu chochote ambacho mnakipika?
Taarifa zimenifikia. Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu pia tunazidi kuona kuwa muziki wetu wa Kitanzania unazidi kupanua.
Yeah.
Unazidi kupanua na kutoboa. Wenyewe watoto wa kiume wanaita kutoboa. Kwa sababu sio kitu rahisi miaka iliyopita msanii wa Afrika Magharibi, kwa sababu sisi tulikuwa tunawatazama wao, lakini leo imegeuka wao wanatutazama sisi.
Yeah. Sisi ndio tulikuwa tunaomba collab by then.
So sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia. Mimi nimeshukuru, nimefurahi sana kuona muziki wetu unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Lakini nimezidi kufurahi zaidi baada ya Kiss Daniel kutamka kuwa anatamani kufanya collab na mimi. Sio kitu kizuri kwa sababu Kiss Daniel kama atakuwa sikosei ndio msanii ambaye amechukua Best Upcoming of the Year mwaka jana, sijui kama, sidhani kama niko sahihi, lakini ni msanii mzuri tu Nigeria, anafanya vizuri. So amefanya vizuri Nigeria, so kitu kizuri, muziki wetu unazidi kupanuka, unazidi kufika mbali.
Kwamba amefanya vizuri, yeah? Yeah. Yeah.
Kabisa.
Ukitaka kutupa ladha tutashukuru. Yes, waungwana wapate kusikia uzuri wa kipaji chako na ile sauti nzuri ya kuimbia wale watoto wazuri, mahaba bin mahabati.
Kabisa.
Mashallah, mimi nitakuwa naizima ibiti namna hii.
Kabisa.
Ila nitaijutia nafsi nilikufanya chaguo, achaguo la moyo, kumbe ulipita njia. Nilivyowanyima ndugu vya siri nikakutunzia, usijeleta vurugu akili ukaitibua, si wa kunipanda kichwani ukumbuki tulipotokea, na kunishusha thamani, kipi nilichokosea? Oh, kisirani ugomvi bila chanzo, ni kweli upo moyoni, sina budi nilivue pendo, ingawa kishingo upande. Sitofosi unipende, oh, kishingo upande mama, basi bora uende mama.
It's so hard right here wazee. It's so hard right here. The show is very hard. Bana guys, nipo na washikaji kibao ndani ya studio za 105 Times FM. Leo tunaizindua show yetu ya Kibabe The Playlist, yes, kutoka Jumapili kuja Jumamosi saa 6 mpaka saa 8 mchana, lakini leo kwa sababu ni special day tunaweza tukaenda mpaka saa 10, 11, vyovyote vile vibe inavyokuwa inaenda tuna enjoy. So right now nipo na Baraka the Prince.
Yo, mzuka sana bro, niaje?
Inakuaje? Poa poa mwanangu. Niambie 2015 malengo yako ya muziki yalitimia?
Ya, yalitimia na nasema nilifanya vitu vingi vikubwa ambavyo ni baadhi ya vitu ambavyo vipo katika dream yangu niliweza kuvitimiza kwa 2015, ambapo najua 2016 ni mwaka ambao nitakamilisha vyote ambavyo navihitaji na vile ambavyo nimeplan kwa mwaka huu.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa 2015 ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu. Kwanza ni mwaka ambao Tanzania nzima ilitokea msanii ambaye bora upcoming bora ambaye alikuwa ni Baraka the Prince, au vipi?
Wa R&B. Yeah, ilikuwa nzuri.
Pia nilifanya hit song karibia 4, Jichunge, Siacha Nawe, Sio Fine, Nivumilie, na zote zikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa pia ni mafanikio.
Vizuri, yes. Yeah. Kitu
Ni mwaka ambao kwa kweli ulikuwa ni mzuri sana kwangu 2015. Kwa mwaka huu nataka uwe mzuri zaidi ya mwaka jana.
Kulikuwa na story kwamba umejiweka kwa Masogange. What's up?
Masogange alikuwa rafiki yangu tu. Alikuwa rafiki yangu wa kawaida kama marafiki wengine wote.
Okay.
Yeah.
Alright, hicho ni kitu kimoja kingine kizuri, lakini kwa mwaka 2015 pia kumekuwa na wasanii wa R&B wakifanya vizuri wengi, of course wewe ukiwepo mmojawapo na ile style yako ya zuku fulani hivi nzuri.
Yeah. Yeah.
2016 utaendelea kuwa pia unafanya na Lollipop, na je, aina hiyo ya mziki utaimaintain hiyo hiyo au utajaribu kuchange kidogo?
Ili uweze kufanya kitu kizuri na cha tofauti lazima mtu ubadilishe, sio kila siku utafanya na mtu mmoja.
Yeah.
Mimi sasa hivi producer wangu official kabisa ni Bob Maneke na Maneke.
Yeah.
Ndio producer wangu ambaye hata na plan official kabisa producer ni Bob Maneke na Maneke.
It's official.
Ambapo hata next week nadhani nasafiri na Bob Maneke, tunaenda Nairobi, tunaenda kufanya wimbo na The Heart Band.
Exclusive hiyo. Exclusive hiyo, yes.
Yeah, na pia tunaenda kufanya pia wimbo na Sauti Sol. Nimeamua nimchukue, yani ningeweza kwenda kufanya na producer yoyote.
Oh, na Sauti Sol.
Yeah.
Okay, ya kibabe sana hiyo.
Yeah.
So kitu gani ambacho ungependa kushare na mafans wa mziki wako, mafans wa Bongo Flava?
Ni mwaka ambao mimi nategemea nitafanya vingi sana na plani nazo nyingi sana kubwa. Mimi Baraka the Prince nimekuwa msanii pekee East Africa ambaye nimetangazwa na MTV Base kama ulifuatilia. Kama msanii wa kuangaliwa kwa 2016 kwenye list ya wasanii 32.
16. Wow.
Baraka the Prince pia kutoka Tanzania yumo. Na East Africa ni mimi peke yangu, hakuna msanii mwingine.
Wow. Wow, I like that. Ya kibabe sana hiyo.
Kwa hiyo pia ni opportunity ya kwangu mimi pia na Watanzania, kwa sababu tunapeleka pia mziki sehemu nzuri na tunakuwa na wasanii ambao wana represent Tanzania kimataifa wengi tu, hata 10 hata 15 inakuwa inapendeza. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao naona mwaka na uanza vizuri.
Alright. Nipo bado na washikaji kibao, nitakuwa napiga nao story. Kama kutakuwa na chochote pia najua nitakuwa na kuvuta zile 1 2 3. Guys, bana nipo na washikaji kibao ambao nilifanya nao The Playlist season zilizopita. Nipo na Joh Makini, G Nako, of course, Ben Pol yupo, Young Suma. Bana washikaji ni wengi sana, wengi mno. So nitakuwa napiga nao story moja baada ya mwingine kama time inavyokuwa inaenda, lakini pia burudani ya muziki itakuwa inahusika sana. Leo ni special day kwenye The Playlist, tunakuwa tunaizindua show ya Kibabe The Playlist kwa mwaka 2016 ambayo inakuwa inasikika Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana, lakini leo tunaweza tukaenda mpaka saa 10 fulani hivi. You already know. Here comes Kanye West. How could you be so heartless?
In the night I hear him talk, the coldest story ever told. Somewhere far along this road, he lost his soul.
Naitwa Omari Tambwe, Lil Ommy. Najua tumekutana, tumefahamiana and nachotaka kusema ni machache tu. Nashukuru kwa support ambayo tumekuwa tunapeana. Nafanya show ya The Playlist ambao huu ni msimu wake wa 4, mwaka wa 4. Kumekuwa na mabadiliko. Show ilianza ikiwa na saa 1 Jumapili, saa 10, saa 10 mpaka saa 11, baadaye ikatoka saa 11 mpaka saa 12. Sasa hivi imekuwa Jumamosi saa 6 mpaka saa 8. I hope tutaendelea kushirikiana, so tufanye kitu kama hiki ili tuweze kujumuika kwa pamoja kuizindua show, ni kama relaunch kwa haya mabadiliko. So I hope tutaendelea kushirikiana. Nashukuru kwa kuja kwenu, nashukuru kwa support yenu. So hivyo yani. Yeah.
Aya, mtu kwao. So, Omari kaniambia hawezi kufungua champagne, huo ndio ukweli. Watu wasihangaike wala. Kwa hiyo mimi nitamchagua mtu atakayefungua champagne. Mimi nimetokea Arusha, so
Mwambie tu ajitahidi waitafute hiyo
Eh.
Moja.
Mara ngapi bwana Ommy, mara ngapi bwana?
Eh. Eh.
Mara ngapi?
Mara tano The Playlist tunachagua ngoma tano.
Ah, hii ya tatu itakuwa.
Eh.
Itakuwa ya nne.
Eh.
Kwa tano.
Oh.
Glasi ziko wapi?
Wow.
Glasi zenu ziko wapi?
Glass.
Oh. Eh?
Nimeshtuka.
Metisha sana. Kibabe sana. Tukio.
Tate.
Glasi zenu ziko wapi?
Kiukweli nimeshtuka.
Metisha sana. Umeshtuka? Umejua nini?
Omari, unaweza kukata keki?
Haina
Ninayo.
Oh yes. Uh-huh. Starboy Ting. That's my guy Wizkid all the way from Nigeria, inaitwa The Matter. Moja kati ya ngoma ambayo nilicheza zile ngoma za mwanzo mwanzo kabisa wakati The Playlist ilivyokuwa inaanza anza kama miaka miwili hivi imepita. Yeah.
What up, what up, my people? It's your boy Wizkid, and I'm chilling right here with Lil Ommy on Times 100.5 FM.
You already know Wizkid mwenyewe amechill na mimi on 100.5 Times FM kwenye bonge la show la Kibabe The Playlist going down. You already know. Bane, leo ni ile relaunch ya bonge la show la Kibabe The Playlist. Kama nilivyokuambia, tunapiga mastori na wale washikaji ambao nilikuwa nao katika season zilizopita za The Playlist. Yes, washikaji kibao ambao tulishafanya nao kwenye ile season 1, season 2 na ile season 3, na hii ni season 4 ambayo sasa hivi itakuwa inasikika Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana. You already know it's your boy Lil Ommy kupitia speaker za redio yako 101.5 Times FM. Right now ndani ya studio niko joined na Ben Pol, Ben Pize.
Yeah.
Ben Pol, jana nimeona umeposti picha uko studio session na legendary producer Master J.
Yeah.
Like kuna kitu kinapikwa pale na Izo B pamoja na Dupi. Tell us about that.
Yeah. Ile ni feature umeona Izo pamoja na Dupi pamoja na Master J, umeona walinifahamisha, umeona nikasema ni kitu kizuri na ni heshima unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikajiongea pale, tumefanya kitu kizuri, tumekaa mpaka saa 8 usiku ndo tumemaliza kazi yetu. Kwa hiyo shout out to Izo Business, Dupi, Legendary Master J for having me.
Yeah.
Kitu kizuri yani.
All right. Ya kibabe sana hiyo. Ile feeling Master J kufanya naye kazi kwa mwaka 2016 kwako Ben Pol, ukiwa kama msanii, ukiwatoa wasanii wengine wote mpaka kuwa wewe tu peke yako, umejisikiaje?
Yeah. Yeah. Kiukweli nimejisikia yani, unajua feeling fine ambayo hata kuelezeka inakuwa ngumu kwa sababu leo hii uko kwenye project ambayo Master J amekuamini, amekuweka na kusikiliza pale. Ben Pol unasemaje, una cha kuongezea, yani kwamba niko haya ndo maisha yangu, yani naishi kwenye ndoto yangu ambayo nilikuwa na yeah.
It's a dream come true, right?
Kwa hiyo ni feeling fine ambayo nzito kidogo.
Ya kibabe sana hiyo. Last year wakati tunafanya The Playlist, kuna mipango ambayo ulikuwa umeniambia.
Naam.
How far?
Unajua kitu kimoja ambacho tumefikiria mimi na timu yangu, unajua yani sio wazo zuri sana kushoot mbali, yani juu mbali sana. Ni vizuri sometimes, lakini ni vizuri uende gradually. Watu wengi sana ambao walishoot juu moja kwa moja walishukaga moja kwa moja.
Yeah.
Umeona, kwa lazima uchukue muda kidogo uende taratibu taratibu.
Yeah.
Kama hivi nimeanza, nimetoa ngoma yangu na Avril, video yangu nimesafiri, nimeenda nimefanya video nzuri ya viwango, na kama unavyoona pia najaribu naonekana sasa hivi kwenye channel za nje, nimepata opportunity mpaka kuingia kwenye top 10.
Yeah. Yeah, I say. Yeah. Yeah.
Umeona, kwa hiyo hivyo tunaenda ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo hata marafiki zangu, mashabiki zangu ambao wanatetesi ya kwamba Ben amefanya kitu fulani kikubwa, naomba tu awe na subira, twende taratibu ili tutakavyokuwa tunashuka na kuja kustaafu tushuke taratibu.
Ya kibabe sana hiyo. Malengo yako, plan zako kwa mwaka huu ukiachana na hiyo ambayo tumeshaiona jana kwenye Instagram na Master J.
Yeah. Nafanya video mbili. Moja wapo ni yani loko kabisa. Umeona, yani ni ile ya Kiswahili kabisa.
Oh.
Lakini picha yake, na waahidi watu, picha yake ni ya viwango vya kimataifa. Lakini content au maudhui yaliyomo ndani ni ya Kiswahili sana. Umeona, yani naongelea video Mwananyamala, Tandale, Buguruni, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo nina project hiyo, lakini vile vile pia nina project ambayo watu sasa wanazitaka. Umeona, kuona ma Mercedes, kuona manini humo. Na kwa hiyo nita balance kwa namna hiyo, lakini pia na
Mabugari. Toka Tabora.
Mnyamwezi Nsire.
Noma mwanangu. Nimeona kichupa cha ngoma yako umeenda kufanyia kwetu nyumbani Tabora.
Bachelor.
Yeah, Bachelor.
Yeah, of course.
Ilikuwaje? Watu wameipokea vipi and stuff like that?
Bachelor imefanya vizuri sana, especially kwa nyumbani pia, kwa sababu media za kule kuna video za mkoa na nini, pia wanacheza sana ile ngoma. Mpaka mwenyewe mpaka sometimes inabidi niwapigie shikaji na jana hii ngoma itachuja sasa mapema hivi mnapiga kila saa, ni kwa siku napigwa mara 4 mara ngapi, unajua.
Ambayo ni nzuri, tunataka heavy rotation.
Ni nzuri, lakini sometimes
Ya kibabe sana hiyo. Young Suma.
Yo, yo, what up?
Huyu jamaa mnyamwezi sana wewe.
Suma Wani.
Sana sana.
Suma wani inakuwaje?
Kama kawa niambie.
Sasa sikiliza Young Suma, mimi sitaki tuongee kwanza. Mimi nafanya hivi. Tunaongea sana. Mimi nafanya hivi. Let's do this.
Kwani kila siku lazima ufanye hivyo hivyo?
Yeah man, kwa sababu wewe si ni mkali sasa.
Kwani leo tusifanye surprise performance kidogo mimi na Ben Pol Diamond Girl?
Inakuja hiyo Diamond Girl.
Unajua sijai kuimba na Ben, eh?
Haya, do your part then tunafanya hiyo.
Yeah, okay. You want me to do my part?
Yeah man.
Yo. Okay, nasema nipo kwenye game right now. You see me, I'm never lame right now. Everybody know I go down, and when I go, I want dough. I want more dough. Skiza mi natoka Motown.
Jamaa mwanangu nitakuwa uwe mbele wewe.
Yes, unajua bongo ndo mbele lakini
Hatari sana. So okay. Okay. Ndo kama ile, kama lembe.
kama lembe kama mbele. Yeah, shout out G Nako nimemwona hapo nje.
Ya kibabe sana.
Everybody's here.
So can we do that pia, eh?
Yeah.
Tupige na Ben Pol then tupige na ya G.
Yeah. Na G safi safi itakuwa amazing humo ndani.
All right. Mwana tuishtulie G.
The first time, it didn't feel like the first time I saw $1 million chick when I hit the first line. Nikakupa hii mistari ili nikweke kwenye line. 'Cause you know how I get it, I can get it like a lion. Si haukutaka kushoboka japokuwa mimi ni star. Wewe ulitaka kunionyesha kwamba waga unanata. Si basi haina noma, mimi nikasogea. And then I look at you, and then you look at me, and then I smile at you, man, and then you smile at me. This is the boy, so we can get it in. Nifurahi uliposema that you wanna be with me. You ain't gotta say a thing, man. I know you love the blinger, blinger, blinger. 'Cause you know how I do it, I just do it like a winner. And God, please forgive me, I'm a sinner, 'cause I gotta keep it real. So me, I keep it. What? Me, I keep it realer. What? Nataka ujidai. Everywhere we go, you're my diamond girl. You're my diamond girl. Everywhere we go, you're my what? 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 You seen a boy be the king, and I'ma make you queen. And you could call me partner, and all we do is win. Yeah, we do is win. Pull, what? Pull at the house, you don't need to go. Sema unachotaka, you don't need to say. I'ma keep it right, and I'ma give it right now. Twende zetu Moshi, we riding on the Porsche. Unapenda roof off, mi napenda top. Na kila tukipita, we the fucking topic. Shine kila siku, yo, haters can't stop this. You can't stop this. Like they took the narcotics. Yeah. What? What? Nataka ujidai. Yeah. You're my diamond. You're my diamond girl. Everywhere we go, you're my diamond girl. Go. You're my diamond girl. Every girl. What? Nataka ujidai. What? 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 Yo. It's the playlist, ladies and gentlemen. Yeah. Let's go. What? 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 Let's go. Blah.
Yes, Young Suma pamoja na Ben Pol kwenye The Playlist wameperform live Diamond Girl.
Okay.
Washikaji ambao pia nilifanya nao kwenye season iliyopita ya The Playlist. Yo, so right about now pia nipo na Joh Makini na G Nako. Oi, it's going down right now. Ebane, so chochote kile ambacho fans wangetaka kusikia kutoka kwako Young Suma, Ben Pol.
2016 naona ni mwaka ambao utakuwa very very busy, and I pray to God it was successful, najua, so either anyway, kwa hiyo so I thank everybody for the support, au sio?
Yeah.
Ndo maana tuko hapa. By the way, we made it to the All Star, au sio?
Yes.
Nimefurahi, nipo All Star, nipo na kina G, nipo na Big Bro Joe, nipo na everybody, nimeona watu kibao, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni step, au sio, kwenye safari yangu. I know more people ambao nilikuwa sijui last year, so you better be afraid.
Ben Pol.
Yeah, Mimi nashukuru pia kwa support. Naomba niwaambie washabiki wangu na wasikilizaji wa Times FM The Playlist kwamba naomba tuchekiane Instagram @IamBenPol, Twitter @IamBenPol, Facebook Ben Pol. Umeona, tupia comments pale. Siku hizi nimekuwa najibu sana, sio kwa sababu sina kazi, ila kwa sababu naona support inazidi kunijenga na inazidi kunikuza. Kwa hiyo njoo pale tuongee, tuchat kidogo, tupeane maoni. Yeah, hivyo tunashukuru.
Ya kibabe sana. Ladies and gentlemen, narudi na G Nako pamoja na Joe Makini.
Allow me to introduce myself. My name is the industry. Yeah. Check it out.
Oh la la le, oh oh la la le. Ukitaka vitu laini, oh la la le, oh la la le. Lazima upitie vigomo. Oh la la le, oh oh la la le. Mimi nataka vitu laini, oh la la le, oh la la le. Ndio maana nafanya hizi ngomo. Ukitaka vitu laini lazima upitie vigumu. Mimi nataka vitu laini, ndio maana nafanya hizi ngumu.
Eyo ni kwasa kwa sambe, lete harambe, watu wajilambe, kupiga gambe, nesindisombe, nesindisosa, mbege kikombe, wesikukosa. Nairo tobito tobito, laini toto ndito, ni mpaka kokoriko, kwenye bedi ya mto ya tukute mafuriko. Uwa rose wanalegeza kwa pose, wanakonyeza moran, wanatutega began, tunarubega gizan, tutawamegeni samba la Afrika, yusundu, tunapuliza moshi kishumundu. Yeah, simba la bahati sina gundu, sina kadi ya chama nina nyekundu, nile mara mpaka Mbezi Kimara, marathoni ya game, barabara jiwarawara, marathoni ya flow, nipeni gwara sande manara, ara wirani so.
Oh la la le, oh la la le. Ukitaka vitu laini, oh la la le, oh la la le. Lazima upitie vigomo. Oh la la le, oh.
You already know ni relaunch of the playlist, bonge la show la kibabe lina happen right now kupitia speakers za radio yako 101.5 Times FM. Laini ni bonge moja la ngoma ambalo limefanyika The Industry kwa Naril, na Weusi ni kundi bora la hip hop TZ.
You know.
Everybody knows that.
Thank you, man.
Yeah, tunaweza tukasema East Africa.
Yeah, Africa.
Yeah man, East Africa.
Let's take it to Africa.
Let's take it to Africa.
Let's take it to the world.
Let's take it to the world. You know what I'm saying?
Yeah. Yeah.
Yeah man, I like that. Nako 2016 ndo hii hapa.
Yeah.
2015 umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye umesikika katika chorus nyingi kali na umeziua.
Yeah, man.
Ni kipaji kingine ambacho kila msanii alikuwa anajaribu kumfikiria G Nako katika chorus.
Yeah.
Imekuweka kwenye position gani kwenye game ya Bongo Flava?
Hiyo mpaka mtu anakutafuta na anataka kufanya kazi na wewe, na maana kuna kitu unaona unaweza mkakiadd ama mnaweza mkakitengeneza kitu fulani kikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo always inakuwa tu ni njia nzuri ya kuendelea kujenga mziki wetu, kuendelea kukuza vipaji na kuendelea kutanua tu mabawa kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Lakini always is a good time to be in the music.
All right. Je, unafanyaje chorus? Sometime kishikaji au kuna malipo fulani?
Yeah, na chaji, lakini kuna mazungumzo.
Okay.
Yeah.
Chorus zipi ambazo ulinyonga unasema hapa nilitisha?
Inategemea na watu jinsi ambavyo wanachukulia kitu ambacho wamekifanya, kwa sababu kila mtu anakuwa na mawazo yake ama maoni yake kutokana na kitu fulani.
Yeah.
Lakini mara nyingi nikiingia studio nafanya kitu ambacho na uwezo nacho kukifanya kwa muda ule na kwa feeling ambazo ninazo muda ule.
Okay.
Yeah, man.
So it's a feeling ndio inahusika zaidi.
It's the feeling, but it's always a good music.
Ya kibabe sana hiyo.
Ya kibabe sana.
Ladies and gentlemen, nipo na G Nako na Joe Makini Weusi in the building baby. Katika 2016, I mean 2015, mikono kibao imetoka kutoka kwa Joe. 2016, fans wategemee nini kutoka kwa Joe, kutoka kwa Weusi?
Unajua sisi tuna set standard fulani na target kubwa wakati tunaanzisha hizi kampuni ilikuwa ni kujaribu kuipeleka hip hop ya Tanzania kwenye level ambayo watu walikuwa wanafikiria ipo. Mimi nilikuwa naona ipo, sema baadhi tu ya wasanii wa hip hop tulikuwa hatuwezi kujitambua na kusema kwamba sisi pia tuko kwenye hii package fulani ya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo standard ambayo tumeiset kama Weusi ndio kitu ambacho watu watarajie kwenye mwaka huu na miaka inayokuja, kwamba kuna mstari tunazidi kuchora kila tunapoenda. Okay.
Umepiga na Mkali AKA, umempitisha Kiswahili mule. Ilikuwaje hiyo chemistry mpaka AKA kapita kwa Kiswahili, Nkosi Sikeleli, Mungu ibariki and stuff like that?
Yeah. Unajua anapenda Watanzania pia wamsikie akiimba Kiswahili kwa sababu naamini Watanzania wengi asilimia kubwa hawaelewi labda lugha anayofanya.
Yeah.
Kwa hiyo tuliona nafasi nyingine ya kupenyeza lugha yetu kwenda kwenye kama kukuza Kiswahili.
Kitu ambacho nimekuja kugundua Nilienda pia South Africa mwaka jana nikafanya kama guest presenter kwenye redio zao kule.
Yeah.
Wanapenda kujifunza sana Kiswahili.
Yeah, Kiswahili ni moja kati ya lugha ambazo nafikiri zinakuwa kwa kasi sana.
Kama yeah. Kulikuwa kuna maswali kwamba Weusi ni kundi bora ambalo linafanya vizuri, lakini watu wanakuwa kama hawaelewi jinsi mnavyokuwa mna release ngoma. Like there's a time anatoka G Nako, kama msanii pekee kutoka Weusi, and then there's a time anatoka Joe, na kuna time pia anatoka Nikki. Utaratibu unakuwaje kutoa ngoma ya kundi kwa pamoja na ngoma ya msanii mmoja mmoja, lakini wote mnashirikiana?
Kila unasikia kinachofanyika, ujue kipo kwenye utaratibu wa kampuni. Hamna kitu kinafanyika kwa fluke, yani kwamba mtu kaamka tukasema natoa ngoma, hapana.
Ameamka tu, yeah.
Nafikiri kinachowachanganya watu wanashindwa, wanabidi tu waelewe kitu kimoja. Sisi hapa ni kwamba ni kampuni, ni watu ambao tuko pamoja, lakini sisi kila mtu ni solo. Umeelewa? Yani G Nako ni solo kama G Nako, Nikki ni solo kama Nikki, Bonta, Lodice na Joe pia ni solo kama Joe.
Yeah.
Kila mtu apart from kazi za kampuni ana ratiba zake, kwa sababu kila mtu unajua anaiona game yake, lakini at the same time tunachangia mawazo. Kwa hiyo nafikiri kinachotokea hapo tu ni kwamba labda tukitoaga ngoma zetu pengine zinakuwa kubwa na watu wanaona kama tunatoa ngoma nyingi zinachanganya, lakini ukiangalia sisi kwa mwaka watu tunatoa ngoma 3 au 4 tu. Umeelewa? Kwa mfano mwaka jana G Nako ametoa Laini,
Yeah.
Yeah.
Nikki ametoa Baba Swalehe,
Baba Swaleh
Yeah.
na Safari.
lakini mwanzoni pia alifanya Safari, alitoa ngoma 2. Mimi nilifanya Dombodha na Nusu Nusu.
Nusu nusu.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinafanyika kwa fluke. Kila kitu huwa kimepangwa, na unavyosikia G anatoa ngoma, kwa mfano G Nako anadondosha ngoma soon next week, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah, inaitwa OG.
Exclusive ya kibabe hiyo.
Ya kibabe, si unajua tunazindua kipindi leo.
Yeah.
Kwa
Noma, noma, noma.
Yeah.
hiyo vitu vingi vinakuwa
Vitu vingi
Of course for the first time inabidi
exclusive kidogo.
vinazinduliwa hapo.
idondoke, yeah.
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 Nafikiri tunapoelekea labda kuna vitu vitajichuja, mziki mzuri utapata nafasi bila mipaka.
Alright.
Yeah.
Hapo nimependa tu discuss kitu kimoja kutoka kwako. Joh Makini pia ni moja kati ya wasanii ambao nawaita legend, kwa sababu umekuwepo kwa muda mrefu, unajua, na umekuwa toka kipindi kile una maintain. Unajua kuna wale wasanii ambao wana maintain na kwenye ku maintain kwako unakuwa, unanielewa? Maana kuna ku maintain afu umeganda hapo hapo, lakini una maintain unakuwa toka zile muda mikono hao, unanielewa?
Yeah, hawapendi kama kawa ufalme.
Hawapendi kama kawa noma.
Yeah.
Yani and the list inaendelea kuwa ndefu zaidi. Katika kipindi chote hichi ambacho upo kwenye game ya Bongo Flava, unafikiri kuna vitu gani ambavyo vikiboreshwa, hayo ambayo ulikuwa unazungumza, industry yetu inaweza kukaa poa zaidi?
Unajua ubunifu hautaki mipaka. Ukijibana kwenye kichumba kidogo unabaki hivyo hivyo kiubunifu. Kwa hiyo tuwe wepesi kujifunza vitu, kufunguka na kukubali mabadiliko yanayokuja kutokana na dunia inavyokwenda.
Kufunguka. Yeah.
Yeah, tuache kukariri. Kuna vitu ambavyo tumevikariri, kwa mfano kama sisi wasanii kwamba labda siwezi kuingia studio wakati mwingine kutengeneza wimbo mpaka nitakapoona wimbo mliotoa ambao unafanya vizuri uanze kuchuja. Umenisoma? Hasa hiyo inasababisha pia inakuwa mziki mzuri unaolishwa ni mdogo. Kwa hiyo tujenge mazoea na media pia ziwe zifungue milango wazi bila kusema kwamba wewe una ngoma nyingi, una ngoma kali inayofanya vizuri sasa hivi usitoe nyingine.
Yeah. Yeah.
Yaani tujaribu kutanua kabisa uwanja. Yaani wigo mpana wa kupokea mziki mzuri muda na wakati wote, kwa sababu hiyo mimi nafikiri hiyo itatuongezea vitu vingi sana kwenye game, na itakuwa pia inaleta changamoto kwa wasanii ambao wanataka kutoka kwenye game kwamba it's not easy.
Kuwe kuna wigo mpana. Yeah.
Yani sio mziki ambao unaweza kupiga hit moja ukakaa mwaka mzima. Ni mziki ambao lazima kabla hujatoa ngoma uwe umejipanga.
Umejipanga kwa ngoma nyingine.
Yeah, ngoma zingine.
Yeah. Ya kibabe sana hiyo. Talking about kufanya na Nahreel, hapo pia ameongeza kitu kwamba aligundua huu ni wimbo unaweza ukawa mkubwa pekee.
Yeah. Aligundua hiki ni kitu kingine, na hiyo tunaita ni chemistry.
Yes.
Unapofanya kazi mara nyingi mnajuana, kwa hiyo anakuwa anajua G hapo nafikiri hii mwanangu ukifanya kwa hapa hivi ndio inakuwa yenyewe, kwa sababu sio kila kitu wewe unakiona.
Yeah.
Vitu vingine mimi naweza kukiona kwa G, G anaweza kuona kitu kutoka kwangu, Nikki akaona, na really anaweza kuona kutoka kwangu, lakini pia sisi kuna vitu tunaona kwenye biti zake kwamba like yo, hii kwa nini usipige hivi like kama hivi, unajua?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo chemistry pia inatusaidia sana kutengeneza muziki mzuri, kwa sababu tuna time na tunakuwa kila mtu anamjua mwenzake, ni kama Barcelona vile.
Ya kibabe sana hiyo. So G, Joe, kama kuna kitu ambacho fans wangependa kusikia kutoka kwenu 2016
OG, OG, OG.
OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG.
I'ma keep it OG.
I'ma keep it real.
I'ma keep it OG.
I keep it 100.
I'ma keep it OG.
OG. I keep it 100. I'ma keep it OG.
I'ma keep it OG.
It's coming.
brand new.
In brand new
Monday.
Oi.
Monday.
So stay tuned.
Exclusive on MTV Base Africa.
You already know.
Oi.
You already know what it is, baby.
Oi.
So don't bother.
Don't bother.
Don't bother.
Don't bother. Don't bother. Don't bother. Tabasamu juu ni meza ya magada,
Bonge la show la kibabe, The Playlist na go down happen. Weusi Joh Makini, G Nako wame represent, you already know. Utasikia mkono mpya wa G Nako next week, of course hapa hapa Times FM, and of course pia nitakuwa na G Nako kwenye The Playlist, atakuja kubonyeza ngoma tano kale anazopenda na mastori kibao kama kawa, you already know. Right now kwenye studio ya 105 Times FM, of course kwenye relaunch party ya The Playlist, nipo na mwandishi wa kitabu cha Beyonce na Jay-Z. So let's talk about kitabu cha Jay-Z na Beyonce kama mwandishi, kitu gani ambacho kilikuinspire mpaka ukaamua kukiandika kitabu hiki?
Okay. Kwanza nimependa ulivyonitambulisha. Unajua mtu mwingine akisikia mwandishi wa kitabu cha Beyonce na Jay-Z akajua hapa mzungu mmoja hivi. Unajua Beyonce na Jay-Z wamekuwa katika maisha yetu kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Tumekuwa tukiwafuatilia tangu kwa mfano mimi nijisemee mwenyewe. Unajua interest ya kuandika kitu inatokana na vile ambavyo umekuwa ukiishi. Inatoka katika moyo wako. Nini ambacho wewe unakifanya zaidi? Nini ambacho wewe unakisikiliza zaidi? Nani ambao wanakuinspire? Kwa hiyo kwa mtu kama Jay-Z kwa mfano, nimeanza kumfuatilia tangu niko form 2 sijui. Enzi za Hard Knock Life.
Yeah, ameishi kwenye maisha yako.
Ameishi kwenye maisha yangu kwa muda mrefu sana.
Watu wengi wanachukulia kwamba Jay-Z na Beyonce wamekuwa kama mfano bora katika mahusiano, katika ndoa, lakini kumekuwa na tetesi nyingi za wao kutaka kuachana zaidi ya mara moja.
Yeah.
Kitabu hichi pia hizo content, hizo maudhui humo ndani
Kabisa kabisa. Zimo, na nimeidiscuss ama nimeiandika katika kwa kina ambavyo hujawahi soma. Unajua mimi nimekukusanyia labda source 150 katika kitabu kimoja, ambayo wewe utachukua muda gani kuzikusanya zote hizi kuweza kupata habari ya uhakika?
ili kuweza kupata habari, I mean kuweza kamili ya.
Kwa sababu naweza nikatoa sentensi moja kwenye interview aliyofanya mwaka 2009 ambao wewe hukuiona.
Na lugha ambayo imetumika ni lugha ya Kiswahili ambayo itamfanya mtu aweze kuelewa zaidi au
Kiswahili fasaha na rahisi kabisa. Kwa hiyo kwa nini usipate fursa ya kumfahamu zaidi huyu ambaye unasikiliza nyimbo zake kwa kusoma kitabu ambacho kimeandikwa kwa Kiswahili na ambacho hakitaishia kukuburudisha tu, lakini vile vile kitakuinspire kwa njia ambazo wamepitia.
Okay, talking about Sky kuwa mwandishi wa kitabu cha Jay-Z na Beyonce, kidogo msikilizaji angeweza kupata picha ni vitu vipi ambazo ushawahi kuandika katika career yako ya uandishi,
Tuseme kitabu hiki ndio kime trigger ama kimeamsha zaidi hisia zangu za uandishi.
zile hisia. Yeah.
Na hiki ni kitabu rahisi kidogo kukiandika ambacho nimekifanya, japo nimetumia mwaka mzima kukiandika, kwa sababu kuzikusanya sources zote hizi zaidi ya kutengeneza kitu kimoja, kuzitafsiri na zilete maana, na vile vile kuna vitu exclusive zaidi vimo ambavyo mimi mwenyewe ni first hand information.
150, zaidi ya 150, kuzitafsiri zilete maana, kuziunganisha.
Unajua Jay-Z alipokuja 2006 na Beyonce aliletwa na Umoja wa Mataifa na alifanya uzinduzi wa mradi wa maji Mwananyamala. Kwa hiyo kuna exclusive, kuna kitu exclusive ambacho nimezungumza na wale ambao walihusika katika ziara yake, waliweza kuwa wenyeji wake.
Waliweza kumhost kipindi hiko, kumkaribisha, yes.
Unaona eh? Yeah. Kwa hiyo nimekusanya sources nyingi sana kutengeneza, ndio maana imenichukua mwaka mzima.
Okay.
Yeah.
Ya kibabe sana hiyo. Ni malengo mengine mazuri kwa mwaka 2016 kusoma kitabu cha Jay-Z na Beyonce.
Yeah.
Umekipa title tatu mule ndani. Kuna
Maisha, mapenzi na maumivu.
Kwa hiyo umejaribu kuangalia hayo maeneo matatu kwenye hicho kitabu.
Kabisa.
Kwa hiyo unaangalia maisha ya Beyonce na Jay-Z.
Yeah, nilivyokiandika ni kwamba naanza kukupa historia ya Jay-Z deep kabisa.
Pamoja na Beyonce.
Kuna vitu vingi sana watu hawajui. Kwa mfano, aliwahi kumpiga risasi kaka yake ya bega. Kaka yake anaitwa Eric. Jay-Z baba yao aliwatoroka, anaitwa Ernest Reeves. Aliwatoroka, baba yake aliterekeza familia, wakaishi maisha magumu sana.
Yeah.
Jay-Z alikuwa na miaka 11. Na hicho ndicho kilimfanya pia aingie kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya ambayo kuisaidia familia pia. Lakini baadaye kuja kuacha, akaanzia Roc-A-Fella, akakutana na kina Damon Dash na wengine, akakutana na Notorious B.I.G. ambaye walisoma pamoja. Nimeelezea kuhusu beef yake na Nas ilitokea wapi. Sasa yao ni maisha, mapenzi ni kutano lao sasa. Unaona, nimezungumzia maisha, unaona hiyo part maisha haya ya mapenzi, na inaelezea namna ambavyo Free Bonnie and Clyde ilivyowakutanisha, ule wimbo ambao Jay-Z alimshirikisha Beyonce.
Yeah. Hiyo ni part ya kwanza, and then tunakuja part ya pili ya mapenzi. Yeah.
Huo ndio ulikuwa wimbo wa kwanza wa Beyonce kama solo artist.
Kwa sababu kwa muda mrefu na Jay-Z.
Kushirikiana na Jay-Z. Yes.
Yeah, uhusiano ndo kaanza pale, wakakutana wapi na vitu kama hivyo. Then maumivu sasa ni katika kile kipindi kigumu zaidi cha ndoa yao.
Yeah.
Na hiki ni kipindi ambacho kilidhihirika zaidi mwaka 2004, 2014.
Yeah.
Pale baada ile footage ya wakipigana, Solange shemeji yake Jay-Z akimpiga mangumi Jay-Z, ndio watu wakajua, kumbe tulikuwa tunajua kwa muda mrefu kwamba hii ni ndoa perfect, haina migogoro, kumbe ina matatizo makubwa ndani kiasi ambacho ilikuwa waachane. Lakini bahati nzuri ni kwamba waliweza kuya solve haya mambo na ndoa yao bado inaendelea kufanya vizuri, na sasa hivi watu wanahisi labda mtoto wa pili anakuja.
Kitabu kinapatikana wapi, kwa kiasi gani and stuff like that, kwa yule ambaye tayari kishavutiwa na kitabu hiki anakipataje?
Okay. Nimeamua kukifanya kipatikane kwa bei ambayo ni affordable, ambayo haiwezi ikakuumiza sana.
Yeah.
Umejinyima kuacha kununua t-shirt, ununue kitabu, lakini ukanunua kitabu changu.
Yeah. Unyuke pamba.
Kinauzwa shilingi 10,000, na kwa Dar es Salaam hapa kinapatikana maeneo kadhaa.
Okay.
Kuna bookshop inaitwa L Bookstore, ipo Mgoigi, Mbezi Beach.
Mikoani kinafika vipi?
Ya, wao ndio watakifikisha vizuri kabisa, watafikisha kwa haraka Dodoma, Arusha, Mbeya, Moshi na Mwanza. Kuanzia wiki ijayo vitapatikana bookshop kubwa kabisa pale Mlimani City.
Okay.
Ya MAK, ya kibabe sana.
Ya kibabe sana hiyo. Yeah.
Unajua Mlimani City ni sehemu ambayo watu wengi wanaenda.
Yeah.
Lakini vile vile Ommy, nafahamu kuna watu wako busy sana kiasi ambacho hawawezi kupita hizi sehemu.
Yeah. So kuna njia rahisi ambayo ni
Kuna njia rahisi zaidi ambayo ni unaweza kufikishiwa kitabu hiki popote pale ulipo. Unaongeza shilingi 5,000 tu katika 10,000 popote pale ulipo hapa Dar es Salaam, kitabu chako unaletewa ulipo bila wasiwasi.
Ambayo inafanyaje?
Wewe chukua kahawa yako, chukua juisi yako, angalia TV yako, kitabu kinakujia ulipo.
Alright, ya kibabe sana hiyo.
Simple as that. Yeah.
Bana, najua kuna watu wengi wametamani kuweza kukipata hiki kitabu, so umeshasikia hizo bookshop wapi kinapatikana. Njia rahisi pia ni hiyo hapo. Kwa taarifa zaidi nenda Instagram, tafuta Sky Tanzania, SKY Tanzania, utapata akaunti yake and then utaangalia kila kinachoendelea kuhusiana na kitabu cha Beyonce na Jay-Z. So right about now tunaenda kusikia all three Born and Cried, lakini before that Sky, kuna chochote ambacho nataka ku-add?
Yeah, cha mwisho kabisa ni kwamba nina namba ambayo mtu anaweza akanipigia simu kwa ajili ya kutaka kufahamu zaidi.
Yeah. Yeah.
Ninapendelea zaidi uniandikie SMS, unitumie SMS ama WhatsApp.
Yeah.
Ukipiga simu sometimes nakuwa sipokei au kwa sababu nina mambo mengi.
Yeah.
Ya 0766 17 35 14.
You already know.
Yeah.
Maisha na maumivu.
Mapenzi na maumivu. Yeah.
Beyonce and Jay-Z, all three Born and Cried. Leo tumefanya relaunch of the playlist, wasanii kibao ambao nilikuwepo nao katika msimu uliopita na ile mingine iliyopita nimeweza kukaribisha, and of course pia tumeweza kuizindua show kwa mwaka 2016 tarehe 16 mwezi wa kwanza, ambapo umepata picha ya safari ya misimu mitatu iliyopita ya The Playlist. And iwekwe kumbukumbu kwamba wimbo wa kwanza kufungua show kwa mwaka huu ni wimbo wa AY Asante. Nataka nikupe list ya wasanii ambao tulishawahi kufanya nao The Playlist. Kulikuwa na AY, Vanessa Mdee, Shilole, Young Dee na Vikenzo, Juma Kaseja, Diamond Platnumz, Joh Makini, Ben Pol, Malaika, Baraka the Prince, Madi, Chege, Yamoto Band, Ommy Dimpoz, Wema Sepetu, Fuse ODG wa Ghana, Wyre Kenya, Orezi Nigeria, Oskido South Africa, Mogizo R2Bees Ghana, Mafikizolo South Africa. Hawa nilifanya nao kwa njia ya simu. Victoria Kimani wa Kenya nilipiga naye live. Ice Prince Zamani kwa njia ya simu, Wakazi, Joe Kate, Hamisa Mobetto, Lulu, Lilian, Miss IFM, More Music, Shady Clever, Mira, Chemical, Godzilla, Marco Charlie, Izo B, Nelly Kamwelu, Miss Universe, Pam D, Professor J, Roma, Kala Jeremiah, Young Killer, Linex, MX Carter, Snura, Msami, Pancho Latino, Dina, Emrap Lion, Zuka Miligado, Darey wa Nigeria, Nikki wa Pili, Cindy Rules, LK4 pamoja na Keketo walikuwepo kwenye Big Brother Africa The Chase, Skills wa Nigeria, Gas B, Mansuli, Darasa na wengine kibao. Kama vipi tukutane next week, you already know. I'm out. Omari Tambwe, Lil Ommy, weekend njema.
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Shombo jingi zede soko la samaki. Feri na ngoja hata beberu ni.